Imani umesubiri kwa hamu sana kupata kufahamu leo mtu wa michongo analeta jipya gani. Nikusihi tu endelea kutufuatilia TR4 Media kupata michongo yote inayojiri kila siku. Niite Aisha Salum aka Mish D Mish Desali. Iko hivi, ni siku ya tatu tangu wimbo wa Cheche ulivyofutwa YouTube siku ya Jumatatu ya tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka 2020, na nilikupa mchongo huo hapo. Pia nilikuahidi nitaendelea kukujuza kuhusiana na mchongo huo, kitu gani kitakachojiri na kitu gani kitakachoendelea. Good news ni kwamba ngoma ya Cheche imerudi na nina imani mashabiki wa Zuchu, Diamond Platnumz pamoja na lebo nzima ya WCB mtakuwa mmefurahi kinoma noma. Lakini mwenyewe Zuchu alisema wanaosema kwamba ameiba ngoma yeye anamwachia Mungu, ila kama hajaiba kazi zake zitaendelea kumtetea. Na ngoma ya Cheche hii hapo chombo kwa hewa. Sasa mimi najua tu utahitaji kufahamu imekuwaje kuwaje mpaka ngoma ya Cheche imerudi. Msikie huyo hapa Kim Kiando ambaye ni mkuu wa digital kutoka WCB akielezea issue nzima alipofanya mazungumzo kwa njia ya simu na Fred Kibundala wa Simulizi na Sauti.
Ilikuwa ni fake copyright strike. Kwa hiyo sasa sisi tulichokifanya tulibidi tutumie njia za kisheria.
Oh.
Tuliwatumia YouTube copyright certificate ambayo tunayo ya wimbo wa Zuchu ambayo imekuwa registered ya kisheria, tukawatumia na demand notice kutoka kwa mwanasheria wetu na tuka initiate counter notification, ambapo counter notification ni pale unapokuwa unaamini kwamba una haki kisheria, kwa lazima uweke copyright of ya copyright certificate, demand notice kutoka kwa mwanasheria. Kuissue sasa ile jambo liende kisheria kutokana na sheria zilizo na mahakama. Kwa tulipotuma, uzuri wake tuna mawasiliano mazuri na watu wa YouTube kwa sababu hilo jambo huwaga inachukuaga karibia wiki moja mpaka wiki mbili.
Okay.
Kwa hiyo ikawa rahisi ile jambo kupokelewa. Kwa hiyo inapopokelewa na YouTube automatically wanakuwa wanamtumia yule mdai. Unaona kwamba pia notice za kisheria kutoka watu ambao unawadai wewe.
Mm.
Kwa hiyo yule anatakiwa arudishe evidence YouTube kwamba yeye haki zake ni madai yake ni sahihi. Kwa asiporudisha ndani ya siku 14, maana yake video itarudishwa na madai yake yataonekana ni batili.
Okay.
Kwa hiyo sasa sisi tulipotuma leo alfajiri, mida alfajiri nikapokea message kutoka namba ya Kenya, na ambayo mtu akawa ametuma message akiandika kwamba hivi nipe kazi, yani kwamba nimpe ajira akitaka ile video ya Zuchu ifanyaje, irudishwe.
Hey.
Alafu akaweka emoji za kucheka na kuandika kwamba kwa hiyo hiki kitu ndio ulichowatumia YouTube.
I see.
Alafu akakopi ile barua nzima ambayo ilikuwa nimewatumia YouTube. Kwa automatically nikajua kwamba huyo ndo anahusika, kwa sababu ile mtu yote hawezi kuwa nayo pasipo YouTube.
Mm.
Yeah. So kwa baada ya hivyo ikabidi tuwasiliane na watu wetu ambao tunafanya nao kazi wapo Kenya. Kwa kuwasiliana nao kwamba tukajaribu kumfuatilia, tukapata akaunti yake ya Facebook, tukapata akaunti yake ya Twitter na namba ya simu wakatrace, tukapata jina lake rasmi ambayo anaitwa ni James Mobe Isoya.
Mm. Okay.
Umeona? Kwa timu yetu ya Kenya ikawasiliana na mamlaka ya polisi, idara ya upelelezi, wakawasiliana nao wakawapa taarifa, pia wakawasiliana na mtandao wa simu husika ambao namba hii inatoka ili kumtrace. Wakagundua kwamba ni kweli yupo Kenya na anatokea maeneo ya Kisii kama sikosei.
Kisii.
Kisii, yes, anatokea Kisii.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wakaanza upelelezi wao wa kumtafuta huyo mtu ili apatikane, aijulikane kwamba kwa nini ameondoa video, yani ameondoa video kwa sababu zipi, kwa sababu kisheria hana haki ya hiyo video.
Mm.
Lakini katika profile yake tulipomtafuta Facebook, anaonekana pia ana manage page moja ya ambayo ni ya kwaya ya Kenya.
Okay.
Yes, kwa ndo hivyo la. So baada kama masaa mawili tu nikapokea email kutoka YouTube kwamba madai ya hii video tumegundua si sahihi, ni batili, kwa video yako tumeirejesha YouTube. Kwa ndio hivyo video ilivyorudi, lakini bado tunaendelea kumfuatilia huyu jamaa ambapo jina lake analotumia katika social media sana sana ni Tom Moses, umeona, lakini jina lake halisi ndio hilo James Mobe Isoe.
Okay. Mm.
Kwa tunaendelea kumfuatilia sababu na idara ya upelelezi ya Kenya. Kwa wanaendelea kumfuatilia ili tumpate huyo mtu tujue ni kwa madhumuni gani aliyoyafanya, kwa sababu Kutuangalia video yetu siku 3 ameturudisha sana nyuma, kwa sababu unajua kuna mapato unakosa. Yes, trend kwa vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vimeenda sasa hivi. Kwa hiyo bado tunaendelea kumfuatilia kwa sababu uzuri wake tushapata contact zake, jina lake, anapokaa. Kwa hiyo nadhani bila shaka tutampata leo hii hii na kufanikiwa kumhoji kujua sababu ya yeye kufanya kitu kama hichi.
Sasa hivi unaweza ukaendelea kuburudika kabisa na mziki wa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz unaojulikana kwa jina la ngoma ya Cheche. Jina langu Aisha Salum aka Mish D Mish Desali. Nikusihi tu endelea kutufuatilia TR4 Media, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu TR4 Media, uwe wa kwanza kupata update zote zinazojiri kila siku.